Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametulinda, ametutunza, ametuleta nyumbani mwake kuanza siku na yeye. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Tunaendelea na somo letu ambalo lilianza tangu Jumatatu na hata leo siku ya Ijumaa ikiwa ni hitimisho, na hitimisho manake tunaweza tukafanya hata overview ya vile ambavyo tumevipitia kwa lengo la kuingia katika wajibu wa yale masomo ambayo tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, ni njia ya mazungumzo kati ya mtu na Mungu, na inatusaidia kupeleka haja zetu mbele za Mungu. Tunazungumza habari ya maombi ya kufunga, na yanatusaidia kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Maombi ya kufunga hutusaidia kupata nafasi zaidi ya kumsogelea Mungu, nafasi zaidi ya kukaa mbele za Mungu, nafasi zaidi ya kupeleka mahitaji yetu mbele ya uso wa Mungu, na nafasi zaidi ya kupokea majibu yale ambayo haja zetu tumepeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya faida ambazo tunazipata katika maombi ya kufunga ni hizi zifuatazo. Baadhi ya faida ambazo tunazipata kutokana na maombi ya kufunga: yale yasiyowezekana yanawezekana. Haleluya! Yale yasiyowezekana katikati ya maombi ya kufunga yanaenda kuwezekana. Yale yaliyo magumu yanaenda kuwa mepesi. Yale yaliyo mazito yanaenda kuwa mepesi. Yale yaliyokwama yanaenda kufunguka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na yanapatikana katika kitabu kile ambacho nadhani pia tumeshakisoma, Injili ya Mathayo 17 mstari ule wa 21. Anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ukiona jambo ni zito, halina upenyo, usiteseke kutafuta mchawi, usihangaike kutafuta nitafanyaje, usiumize akili yako. Funga na kuomba, mlango utapatikana kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukifunga na kuomba, uzito utaondoka. Yako mambo ambayo hayawezekani, yako mambo ambayo ni magumu, yako mambo ambayo ni changamoto, hasa katika maisha ya tunayoishi. Ila kwa kufunga na kuomba unamuona Mungu anafanya jambo ambalo kwa muda mrefu pengine uliomba, ulichukua nafasi kuliombea, ukachukua nafasi kuombewa, ukachukua nafasi kutolea sadaka, lakini jambo liko pale pale. Ongeza sasa nafasi ya kufunga na kuomba, utamuona Mungu katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine au faida nyingine, maombi ya kufunga yanatusaidia kumshinda adui. Yanatusaidia kumshinda adui. Adui yetu mkubwa katika imani, adui yetu mkubwa katika imani ni shetani. Haleluya. Adui yetu mkubwa katika imani ni shetani. Na shetani anakuja kwa njia mbalimbali. Shetani anakuja kwa sura mbalimbali. Shetani anakuja kwa mambo mbalimbali. Shetani anaweza akamtumia tu rafiki yako, ukashangaa tu anaamka anakuambia wewe ni mchawi. Mimi ni mchawi? Mimi. Unaanza kugombana, unaanza ugomvi, unaanza kununa, unaanza kuacha tena kumwamini Mungu, unaanza kunung'unika, tayari anapata mlango, anafanya kazi yake. Lakini maombi ya kufunga yanatusaidia kumshinda adui, ambaye adui yetu mkubwa ni shetani. Shetani ni mshtaki namba moja mbele za Mungu, ni mshtaki wa watu wa Mungu namba moja mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa hapendi amuone mtu wa Mungu anafanikiwa katika ulimwengu wa roho. Yesu aliuvaa mwili akawa mwanadamu kweli, yakaja majaribu ambayo alipita kwa shetani. Alijua kabisa sitaweza kumshinda shetani kwa kuomba tu. Akafunga siku 40 bila kula, bila kunywa.
Haleluya! Akafanikiwa kumshinda adui yetu, akafanikiwa kutuletea uzima, akafanikiwa kumwondoa shetani katika maisha ya kwetu. Kwa nini? Kwa kuwa alikubali kuweka mwili wake kwa dhabihu, kufunga na kuomba, kujitoa, kuamua kujituma kwa ajili ya maombi, nafsi yake kuitoa, nafsi yake kuimpa Mungu, nafsi yake kuiachia katika mikono ya Mungu. Injili ya Mathayo 4:2 anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Unapofunga ukaamua kudhamiria, hata njaa inaondoka, kwa sababu Mungu anakushika, Mungu anakuwa amekukumbatia, Mungu anakuwa karibu na wewe, Mungu amekuwa anakusogelea, Mungu anakuwa anakusikiliza, maana umetafuta ukaribu zaidi wa kumsogelea, na yeye anakusogelea, anakuwa karibu na wewe, anakukumbatia. Kwa hiyo hata njaa inaondoka. Anachoangalia anasema watu hawataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwa Mungu. Ukidhamiria na ukafunga kweli, ukaomba kweli, Mungu anaondoa majaribu katikati yako. Kwa nini? Kwa kuwa unapata ukaribu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya kufunga ni ya muhimu sana, haswa kipindi hiki cha Kwaresma, haswa kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunatamani kuona uso wa Mungu. Tunatamani tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, uchumi wetu ufufuke, maisha yetu ya kiroho yafufuke. Katika maisha haya tunayoendea, mambo yetu yaliyozikwa Mungu akayafufue, vitu vilivyoibiwa, vitu vilivyopotea kwenye ulimwengu wa roho tukavione, imani yetu ikakue, ikaongezeke, tukapokea majibu ya vile ambavyo tulikuwa havituoni. Kwa ni wakati wa kumsogelea Mungu, ni wakati wa kumkaribia Mungu, ni wakati wa kufanya tathmini ya maisha yetu ya kiroho. Ni wakati na muda ambao tunatakiwa tukae karibu na Mungu, haswa katika eneo la toba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haswa katika eneo la toba. Wakati mwingine tunaona mambo ni kawaida sana, unakuta ni Kwaresima lakini hakuna toba, watu hawaombi, watu hawafungi, maisha yanaendelea kawaida, dhambi zinatendeka, kila kitu. Lakini watu wa Mungu niwaambie ya kwamba maisha yako hivyo, tuko nyakati za mwisho. Ndio maana kila pakikucha unasikia hili, siku ikiamka unasikia hili, unasikia hili. Hayo ni matukio ambayo yalitabiriwa kwenye neno la Mungu kwamba yatatokea matukio ya ajabu. Watu watawakiana tamaa, wanaume kwa wanaume watawakiana tamaa, wanawake kwa wanawake. Kwa hiyo sio vitu vinavyokuja tu, ni Biblia inatimia. Ni nyakati za mwisho, ni wakati wa kumsogelea Mungu. Funga, omba, tubu, nyenyekea, utamwona Mungu katika maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Yesu alijua kabisa hawezi kumshinda shetani. Pengine asingefunga asingeweza kushinda majaribu ambayo shetani alimjaribu, lakini kwa kuomba na kufunga aliweza kushinda yote. Jaribu ulilo nalo ni dogo sana kwa Mungu. Mapito ulio nayo ni mepesi sana mbele za Mungu. Shida ulio nayo ni ndogo sana mbele za Mungu. Watu wanasema jamani, huko ndani huko ndoa hazifai, watu hawana amani, maisha hayaendi, watoto hawaeleweki, familia hazitembei. Hayo kwa Mungu ni madogo, na anaweza kuyafanya kuwa na amani. Ni wewe kutafuta.